Leo nitazungumzia kitu kingine, namna Roho Mtakatifu anafundisha watu. Anafundishaje watu? Jambo la pili, kwa kukupa macho yanayoona na masikio yanayosikia. Hilo ndio somo la leo. Mstari wa 12. Mithali sura ya 20 mstari wa 12. Mithali sura ya 20 mstari wa 12. Mithali sura ya 20 mstari wa 12. Chap chap. Mambo, fungua Biblia yako. Mithali sura ya 20 mstari wa 12 itakusurprise. Itakusurprise. Roho Mtakatifu anaweza kumpa mtu macho yanayoona na masikio yanayosikia. Mithali sura ile ya 20 mstari wa 12. Tuzungumze kitu hapo. Tuzungumze kitu hapo. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Ndiyo. Jicho lionalo, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Kwa maana Bwana anaweza kufanya sikio linalosikia na jicho linaloona. Amesema ndiye aliyefanya yote mawili. Maanake Bwana anaweza kukupa jicho ambalo linaona na sikio ambalo linafanyaje? Linasikia. Watu wawili wamekaa hekaluni, wote ndani yao wana utumishi. Tunamuona Eli, tunamuona Samueli. Mungu anakuja kuzungumza usiku, alafu mmoja amelala, mwingine akamsikia Mungu. Anaamka mmoja usiku, asubuhi, ambaye tena ndo ana uzoefu, anakuja kumwambia yule mdogo, Mungu amesema nini na wewe? Usiponiambia Bwana na akutendee na azidi kutendea. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Ujue umeapishwa. Na kila mmoja aliyeambiwa hiyo sentence aliongea. Unamwona anaanza kuongea, Bwana ameniambia hivi na hivi na hivi. Kwenye maisha haya nimekataa kuwa Eli. Moja ya mtu ambaye hawezi kuwa role model wa maisha yangu ni Eli. Kwa sababu Eli ni mtu ambaye ana uzoefu. Ndiye aliyemwambia Samueli huyo ni Bwana, sio baba yako, sio mtu ya kawaida, ni Mungu anazungumza nawe. Maana alikuwa anajua namna Mungu anafanyaje, anazungumza. Lakini surprise ni kwamba kwa nini hazungumzi na yeye? Naomba nikupe kitu jioni ya leo. Bwana akiwa anazungumza, hakikisha na wewe pia unasikia. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Itakushangaza kidogo. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Naamini haiko mafichoni sana, inaeleweka kabisa. Tufungue Biblia chap chap. Biblia inasema hivi: basi mtoto Samueli, haisemi hata sio mtu mzima, ni mtoto. Mtoto Samueli ni mtoto. Mtoto. Hata sio kijana, mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, mbele ya Eli. Mwenyekiti ni Eli. Jambo la ajabu sana. Angalia, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hivi unajua nini maana ya kukaa kwenye kiti cha ukuhani alafu neno la Bwana likawa adimu, mafunuo yakaondoka? You are the limitation of yourself. Yani wewe pale unatuzuia, unazuia. Kataa kuwa Eli wa familia alafu neno la Bwana halipo kwenye familia yako. Kataa kuwa Eli wa familia alafu mafunuo ya Bwana si dhahiri kwenye familia yako. Na maanisha kitu gani? Lazima Mungu akupe jicho ambalo linaona na sikio ambalo linasikia. Unaweza kulala kama wengine nyumbani kwenu, kalala mkalala hivi, alafu baada ya kulala, kwa sababu Mungu amekupa macho yanayoona, ukaona mambo ya ndugu zako. Nilisema juzi ya kwamba God can make you a gatekeeper. Mungu anaweza kufanya kuwa ni mlango, anaweza kufanya kuwa ni mlinzi kwenye familia yenu. Angalia taifa linahangaika, taifa lateseka kwa sababu kuna mtu amekaa kwenye nafasi hiyo. Maanake ni wewe umezaliwa mara pili, umeokoka kwenye familia yenu, lakini hakuna neno la Bwana kwenye familia. That's very bad. It's not good. Sio jambo zuri hilo. Watu wanahangaika huko pale. Kuna mstari mmoja, nani aliye kipofu kama si mtumishi wangu? Kitabu cha Isaya 42:19, naomba niwashangaze. Hii kitu lazima uikatae.
Lazima ikatae. Yaani jioni ya leo inatengana na wewe. Lazima ikatae kitu. Isaya 42 mstari wa 19. Haitakuwa wewe. Utakuwa Samueli wa familia yako, sio Eli. Utakuwa Samueli wa familia yako. Sema amen kwa ujasiri. Mstari wa 19 inasema hivi, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Mtumishi wangu ni mtumishi wa Eli, ni mtumishi wangu. Eli ni mtumishi wangu. Mtumishi wangu. Changamoto yake ni kipofu. Nani ile kipofu ila mtumishi wangu? Hasemi mpagani mmoja, anasema mtumishi wangu. Kataa kuwa mtumishi wa Mungu alafu ukawa kipofu. Mambo yanatokea alafu unaulizwa hujui. Na unashangaa. Mambo yanaendelea kwenye familia yako, yanaendelea kwenye uchumi wako, unashangaa, huna cha kuongea. You are the servant of God, but the problem is you are blind. Ni nani aliye kiziwi? Unaona? Huyu mtumishi wa Mungu hana macho yanayoona, alafu hana masikio yanayosikia. This is powerful. Unasababisha ndugu zako wanakufa. Unasababisha ndugu zako wanapata ajali. Wewe ndo mtumishi wa Mungu uliokoka kwenye hiyo familia. Unasababisha mambo yanakwama kwa ndugu zako, ni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu lakini ni kipofu. Ni mtumishi wa Mungu lakini kiziwi. Hata Mungu akija kuzungumza nao usiku, you are blind. Unalala na wanaolala, unasinzia na wanaosinzia, unaonewa na wanaonewa. Oh, lazima vitu vitengane na wewe jioni ya leo. Angalia, angalia kama mjumbe wangu ni mtumae. Umeona shida watu wanaotumwa na Mungu eh? Umetumwa kwenye familia, umetumwa kwenye mtaa, unaingia na wewe CDT, unaanza kuuza. Changamoto yako ni moja, unaendesha biashara kwa uzoefu kama wanavyoendesha watu wa kawaida wanavyoamka asubuhi. Nasema kazi yenu ni bure, mnaoamka asubuhi na mapema na kuchelewa kulala na kula chakula cha taabu. Zaburi 127 mstari wa 2. Lakini yeye mpa mpenzi wake usingizi. Kuna wenzako ambao wanafanya kazi kama wewe, lakini Mungu anasema kazi yenu ni bure. Je, Mungu yuko kinyume na kazi? Hapana. Nyuma yake kidogo amesema katika kila kazi kuna faida. So mbele kidogo kwenye Mithali. Kwa maana yake Mungu ana shida na kazi, ila changamoto ni moja. Sikiliza, anaposema kazi yenu ni bure, mnaoamka alfajiri na kuchelewa kulala, maana yake nini? Mnajitahidi kweli, lakini changamoto ni kwamba ni vipofu. Mnaenda CDT mkiwa vipofu, mnaenda Kariakoo mkiwa vipofu. Mjumbe ni mtumae, ana changamoto moja, ni kipofu alafu ni kiziwi. Nikimwambia tulia kidogo, nikwambie kitu kwa habari ya huo mtaa, hasikii wala haoni. Naomba nirudie ushuhuda ambao aliwahi kusema Mwalimu Mwakasege. Hivi vitu kidogo waga vinanipa attention. Mwalimu Mwakasege anasema hivi, kuna kijana wake mmoja ambaye ni mwanafunzi wake, anamfuatilia na nafikiri alikuwa ana partner. Siku moja akamuomba, baba, ukimaliza hapa semina nakuomba upitie kwenye biashara yako, kwa sababu ni mtu wa karibu. Mzee akafanya maamuzi ya kwenda kwenye biashara yake. Akamwambia biashara imegoma, bidhaa zipo za kila namna, naongeza bidhaa lakini biashara imegoma. Akamwambia mtu anaweza kuja hapa akaulizia bidhaa na haipo kabisa, na ikawa na bei ya kawaida kabisa. Akaacha hiyo bidhaa akaenda kwingine kwenye frame inayofuata, akakuta ina bei kubwa kuliko, akaiacha ya bei ya kawaida akaenda kununua kule. Imagine. Nashindwa kuelewa nini kinaendelea. Mwalimu akamwambia atakuja. Semina imeisha, alafu ilipofika mida ya usiku akaenda. Alipofika pale, yule kijana alitegemea kwamba mzee ataingia dukani, alafu ataomba, ataibariki hiyo biashara yake, alafu ataondoka. Mzee aliposhuka, angalieni, mzee aliposhuka akamwambia karibu baba, karibu. Mzee akaacha duka, yeye anaendelea na safari. Baba, unakosea, sio huko, hapa. Shida yako ni kipofu. Wewe ni mjumbe wa Mungu lakini ni kipofu. Unafikiri shida ni mlango wa duka lako. Mzee akashuka. Yani vitu vingine vimefanyika niendelee kuomba zaidi. Kuwa kipofu ni jambo baya, linaumiza. Akafikiri ataingia pale, mzee akaendelea, baba unakosea. Tulia kijana wangu. Mambo yaelewe. Akafika mahali mzee akakaa kwenye nguzo, akanena kwa lugha kwa dakika kadhaa, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha. Mungu akamwambia imetosha. Mzee akarudi kwenye gari, baba, duka ile hapo jalibariki. Anambia endelea kuuza biashara yako itakaa sawa kuanzia sasa. Mzee akaondoka. Baadaye mzee anampigia simu kijana, anambiaje, Na mimi sikujua kwa nini nimesimama kwa ile nguzo. Embu tafuta wafanyabiashara kadhaa waulizie hiyo nguzo ina nini. Yeye mwenyewe mzee alikuwa hajui. Akaenda kumuulizia mfanyabiashara kwanza, akamwambia brother, wewe ni mjinga kumbe. Wewe ulianza kufanya biashara bila kwenda kwenye ile nguzo. Niambie ni vipi? Lazima uchinje mbuzi kwenye ile nguzo usiku saa 6. Bila kuipelekea nguzo mbuzi, huwezi kuuza kwenye mtaa. Nguzo inataka mbuzi, nguzo inataka mbuzi. Nguzo ya umeme. Nyie mnafikiri ni nguzo ya kiroho, ni nguzo ya umeme. Nachomesha mimi ni nguzo ya umeme, nguzo ya umeme hizi steam. Hiyo. Inataka mbuzi. Kuna mnyama amekaa hapa na kunyoga damu ili uuze vizuri. Anasema kuanzia siku hiyo akaanza kuuza vizuri. Maana mzee alipoenda hapana, akamuua huyo mnyama anayekunywa damu, kazi ikaishia. Mjumbe wa Bwana changamoto yake kubwa ni kwamba hana macho anayoona na hana masikio anayosikia. Blindly anaenda, yuko pale. Binti mmoja ananiambia kwenye redio siku moja, akanipiga simu. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, mchungaji, nashindwa kuelewa na shida gani? Tuelezee. Nikikaa tu kwenye biashara yangu hivi nasinzia. Wateja wanakuja wananiamsha. Unajua mteja akikuta umelala, anajua this guy is not serious. Anakuacha na bidhaa zako. Kumbe ajui ya kwamba pale alikokaa tayari pana mambo ya ajui. Ni mjumbe wa Bwana lakini ni kipofu na ni kiziwi. Shangaa umekaa pale, wateja wanakuja wanaangalia, wanasema hivi, hii ni shilingi ngapi? Anaogopa, anasema unajua kuna watu wako na mood ziko disorder. Unaweza kumshtua kidogo kaambia hii ni shilingi ngapi, akakupiga kofi. Bora umwache hivyo hivyo, anakuacha na bidhaa zako. Mjumbe wa Bwana ana changamoto moja. Moja tu, ni kiziwi alafu ni kipofu. Weka mkono wako moja juu, sema nakataa upofu wa kiroho. Sema nakataa uziwi wa kiroho. Sema kumaanisha nakataa upofu wa kiroho. Nakataa uziwi wa kiroho. That's very dangerous. Very dangerous. Kama mjumbe wangu ni mtumae, ni nani aliye kipofu? Angalia anaendelea kusema kama yeye aliye na amani. Una amani inakudanganya. Hey, hapa pazuri sana. Amani inakudanganya. Mbona nakula, mbona nakunywa, mbona navaa suruali, inakudanganya. Kumbe umeshikwa na ukawaida wa pale. Mungu anakuona kama sponsor mkubwa wa Injili, ila una amani fake. Amani fake ndio ya wale watu ambao anapata hela za kula na za kunywa, anarudi zake nyumbani. Njoo ibadani, siji, natafuta hela. Tuliambiwa ya kwamba mchungaji, kaa na watu ambao hawazungushi sana hela. Kaa na maskini, wafundishe maskini, afu sisi wa hela tuje kufanikisha. Kipofu huyo uje kunifanikisha mimi? Yaani huko biashara yako ni kipofu na ni kiziwi. Sema mimi si tutafute hela alafu wewe fundisha wengine. You are very blind, very deaf, very deaf. Una amani fake inakudanganya. Fake. Navaa vizuri, naweza kununua simu ya 500,000, kumbe una potential ya mamilioni. Ni milionea uko pale. Umepigwa hiyo amani fake. Umekaa nayo moyoni. Nina kwenye account yangu na milioni 5 na ibadani mtu aje. Amani fake. Ni vitu vya kukataa kwenye maisha hivi. Hivi una habari, nilikuwa nawaambia wakati fulani, kuna mchungaji ambaye ukimpa washirika hivi, ukimpa hivi, anaweza kuzimia mbele za Mungu na kumwambia Mungu imetosha. Kazi imeisha. Asante kwa kunifikisha hapa, inatosha. Lakini mimi nikiangalia hivi naendelea kulia. Kwa nini? Macho yangu yana exposure. Yanaona. Kuna mahali nimeona watu wako milioni 3 wamekuwa wanasikiliza. Sisi tuko sio 300, watu wako milioni 3. Igawe hapo. Mnaingia mara ngapi? Unaona changamoto iliyopo? Mnaingia mara 10,000. Mara 10,000. Mnaingia mara 10,000 kwa mtu mmoja. Nyi hapa mnaingia mara 1000. Jamani mnanielewa? Mnaingia mara 10,000 kwenye kanisa la mtu mwingine. Kwa sababu nimeona hayo, ndio maana siriziki kuomba na kulia. Lazima uone kwanza. Kuna watu mna amani fake humu ndani. Fake kwa sababu hujaona. You don't have healthy exposure. You need health exposure. Unataka upeo wa macho ambao una afya. Upeo wa watu wa macho wenye afya ndio unaotaka. Very health exposure. Lazima uwe na upeo wa macho mzuri wenye afya nzuri. Karamashanda rabakosha. Usikae na amani fake.
Unaona kama mzunguko, mmepata 50,000, mmepata 100,000, mkirudi nyumbani, Bwana ametendea, Bwana amewatendea. Kuna mpagani mmoja anaingiza milioni 5 kwa siku. Then you are very comfortable na 50,000. Na ibadani kabisa uji. Bwana amenitendea 50,000, amekutendea Bwana. Umeona mjumbe wa Bwana eh? Unaona changamoto yake? Akirudi nyumbani, robo shanda, hawachi kuwa mwema Bwana, una shida. Una shida, hawachi kuwa mwema. Mungu anateseka na hali ya kuridhika kwa Wakristo. Naamini namtesa sana. Ninaamini namtesa sana. Inamtesa mno. Sababu kwa nini wengine tunalia kila siku ni kwa sababu tunaona vingi. Mtu yuko Kariakoo na kikona chake pale, hata kuomba ombi yani anaamka mwenyewe tu piu, anaenda kazini. Akitoka pale ana faida shilingi 15,000, yuko sawa kabisa. Sadaka yake 1,000. Kuna watu tunajua kanisani wana namba za mpira wa mguu. Sadaka yake ni namba ya mpira wa mguu. Unafahamu akina Messi? Messi hawezi kuwa na namba mbili. Uko na washirika kanisani ambaye ana namba moja tu. Yeye ana namba 1,000. Toka amezaliwa mara pili mpaka Yesu anarudi, namba yake ni ile ile ya mpira wa mguu. Anachezaga 1,000 tu. Lije sadaka yake ni 2,000, namba ya mpira wa mguu. Liko vile. Yeye yule jana, leo, hata milele. Amani fake. Angalia, umeona tuna amani fake. Shangaa jamaa kabisa yuko anapataga faida shilingi 50,000 kwa siku. Unamwona kabisa na kitambi anacho, anaanza kutembea, hata ile kutembea anaanza kubadilika, unaanza kuona nyama zinaongezeka huko pembeni, hata kutembea hawezi. Sio anahangaika kutembea. Mjumbe wa Bwana ana shida moja, kipofu na ni kiziwi. Kama yeye aliye na amani. Naam, kipofu amemaliza vibaya, niseme hivyo, kama mtumishi wa Bwana. Bora angesema mtumishi, hapa amemaliza kabisa, mtumishi wa Bwana. Kuna upofu wa kiroho na uziwi wa kiroho. Kuna wakati mwingine macho yako yanakuwa hayaoni na Mungu anapata shida kwa sababu hayaoni. Na Biblia yako inakwambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na wewe ni kipofu ndani, huoni, na unataka Mungu akupeleke mahali pakubwa pa baraka. Sikiliza, utapelekwa kwenye nchi uliyoiona. Kama hujaiona uendi. Hivi mnaelewa shida ya kwa nini Musa hakwenda Kanaani? Unajua kwa nini? Hakuiona. Angeiona angekata rufaa. Hakuiona. Ndio maana alikuwa mwepesi kuishia njiani. Musa alizoea jangwa. Na ndio maana alikaa miaka 40 jangwani na mifugo ya Yethro. Exposure yake iliishia jangwani. Ndio maana hakuwa na uzito wa kuingia kwenye Canaan land. Muone Yoshua na Caleb waliingia. Na Mungu anasemaje? Muone mtumishi wangu Caleb ana roho nyingine ndani yake. Nitamuingiza katika nchi aliyoiona na aliyoipeleleza. Kwa hiyo wanaoingia mahali pa ukuu ni walioona huo ukuu. Kama hujaona huwezi kuingia. Sema amen kanisa. My God. Hujaona uruhusiwi kuingia. Uruhusiwi kuingia. Lazima uone ndio uingie hapo. Shida yangu sio kwamba una kibanda Nyahanga. Hiyo sio shida yangu. Shida yangu ni kama uoni. Kama uoni unaweza kuteswa na familiar spirit, roho zile za Nyahanga, za ukawaida wa Nyahanga, ukafungwa na ukawaida wa Nyahanga. Kaanza kwanza kama mtu wa Nyahanga. Watu wa Mungu, Mungu amefanya vitu viwili. Mungu amefanya jicho linaloona na sikio linalosikia. Kwa maana yake Mungu anaweza kufanya ndani yako macho yanayoona na anaweza kufanya ndani yako masikio yanayosikia. Very powerful. Very powerful. Anaweza kuona ndani yako. Anaweza kukupa, sio kukupa, nisitumie neno kukupa, anaweza kuumba jicho linaloona na sikio linalosikia. My good God, turudi kule. Isaya 42 mstari wa 20. Angalieni. Unaona changamoto hii? Angalia mstari wa 20, angalia mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Kuna mtu mahali hapo nakuta unaamka usiku, unaota unavuka boda. Mko humu kanisani, umeota unavuka boda. Unachukua bidhaa Uganda. Ukiamka, ndoto zingine bwana. Ndoto zingine bwana. Eti nimeota bwana navuka boda. Ndoto zingine bwana. Utabaki hivyo hivyo, ndoto zingine bwana. Kuna watu mahali hapa umeota, unaota uko Dubai.
Alafu kiamka asubuhi unasubiri uote mtoto wako amekufa ndo uanze kwa jina la Yesu nakataa, nakataa mtu kufa. Hapo ndo umeamshwa. Tunaamshwaga na mabaya, tuamshwaga na mazuri. Sio kwa nini? Ni hali ya kuwa vipofu eh? Sikiliza, mtu hapa anaweza kuota anaendesha gari, alafu akiamka Ibra, ulikuwa unaendesha gari, alafu likalala. Ila liote linafukuzwa na paka, limeng'atwa mguu. Hey, linaondoka tena tena, hawazi kuamka, anaruka. Kwa jina la Yesu akataa. Ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Ukiona jambo zuri kwa ulimwengu wa roho hauamki, haulirukii. Ukiona jambo zuri haulirukii, ila baya hauwazi mara mbili huko chini. Jasho limetoka, nakataa, nakataa. Wakati ulikuwa umeota uko na gari unaendesha, Baba, nimesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu, ninayapokea yaje kwa jina la Yesu, yaongeze spidi, yasichelewe. Shakata. Ni saa la pili, jamani, nimeenda kulala. Ni mtu ana jicho laloona na sikio la sikia. Kuna siku nilipata vision fulani mwaka 2018, zamani kidogo. Ndoto moja, nikaanza kuota natembea kwa mguu naenda kuhubiri Injili. Tuko na vijana wangu tunaenda kuhubiri Injili kwa mguu. Ndoto moja ikakatika hiyo. Usiku moja nikaota natembea naendesha baiskeli. Naenda kuhubiri Injili. Tena nilikuwa naendesha baiskeli nimeshuka kwenye aka barabara aka. Ndoto moja ikakatika hiyo. Usiku moja nikaota na kagari ka taksi naenda kuhubiri Injili, ikakatika. Ndoto ya tatu, ya nne, nikaota niko Mwanza najiandaa kwenda USA. Ah, wewe, nani wa kulala hapo? Nikaona hii hapa ni viwango, natoka utukufu hata utukufu. Asubuhi yake nilivyoikumbuka nikaenda kanisani, nikaja hapa. Baba, sitaishia kwenye baiskeli, sitaishia kwenye taksi wala kwenye mabasi, kuna utukufu. Unaona mambo mengi uyatilii moyoni kwa sababu ni kipofu. Kipofu. Ndivyo tulivyo. Unaona biashara yako ina level fulani, wateja fulani wanakuja. Ukiamka asubuhi you are very normal. Kufunga ufungi, kuomba uombi, huyatilii moyoni. Ndivyo alivyosema Mungu, mnaonaga vitu vingi lakini hamvitilii moyoni. Ndivyo tulivyo. Mungu anakuonyesha vitu vingi. Wengine sio kwenye ndoto. Umekaa unafumba macho hivi, kuna kitu kinapita hapo kama picha. Unajiona mtu mwingine. Alafu kimaliza hapo unabaki mtu wa kawaida tu. Ndivyo tulivyo yani. Ndio maana tumekuwa Wasukuma, tumekuwa Wanyaturu, tumekuwa Wanyambwa, tumekuwa Wahehe kweli kweli, mpaka tumekuwa hivyo. Ndio. Ndio maana bado lafudhi yako iko vile vile ya Kisukuma, ya Kinyaturu. Unaongea unagongea. Samahani, sio nimeongea vizuri. Unaongea unagongea, ndio anakuja. Kwa sababu hujiandai kuongea na watu fulani. Ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Baba, niumbie jicho linaloona na sikio linalosikia. Mantarabasova. Nimeenda Kilombero juzi, dada mmoja ambaye mama yake Mungu alimfanyia muujiza wa kutembea, hakutembea toka 2014, hajatembea, anahangaika, yani hawezi kutembea hatua 3 4, hawezi. Mgongo na muuma toka 2014 mpaka 2023. Miaka mingapi watu wa Mungu? 9. Sasa angalia namna Mungu amempa muujiza yule binti. Anasema hivi, alikuwa na uwezo wa kuplay video yangu mara 5, video moja inaenda inaisha, narudia tena. Kumbe katika ile namna sauti ya Mungu inaendelea ile sauti ya Mungu, sauti yangu ina dominate moyo wake. Inafanya kitu. Ulituma neno. Mungu anaanza kulituma neno kwanza. Angalia, anasema ikafika level mpaka wafanyakazi wenzake akamwambia hivi, mbona unamsikia sana huyu mtu? Akawakera, kuwakera na wao wakaanza kunisikiliza. Siku nafika pale akaambiwa nipo. Akaja na mamake. Mama akatembea. Jumapili inayofuata akatoka nyumbani bila bodaboda kwa mguu mpaka kanisa tena wa kwanza, akawaacha wengine wote. Sikilize. Ningelikuwa mjinga nikakaa kama Msukuma, nikafanya huduma ya Kisukuma, nisingekuwa na hii, na yule mtu asingesikia, maisha watu asingeguswa. Ndivyo tulivyo, hatuoni.
Tumefungwa na ukawaida, familiarity. Hiyo roho lazima ivunjike leo. Roho ya ukawaida lazima ivunjike leo. Unajua lazima ndugu zako wajue jamaa na Mungu. Kuna kitu anakiona sisi hatukioni. Na katai hali ya kuwa beggar, beggarly mentality. Ya kuombaomba. Ukutana na mtu hivi unatamani akusaidie. Tuna matatizo ya kiufahamu Afrika. Anakuja ndugu yako mmoja hivi, anafanya kazi Dar es Salaam. Akija unaanza kwanza atanipa hela, ataniletea zawadi. Kwa akija unamwangalia unachekacheka. Watu hauelewi unachekea nini, unachekacheka. Karibu sana. Nataka kumbe laomba hela. Ndivyo tulivyo. Anakuja mgeni hivi unamwangalia. Mpaka wengine unakuta alikuwa ameingiza tu mkono mfukoni, unanyosha mkono. Kumbe hata alikuwa atoe chochote. Inabidi tu akupe hela. Unajua hapa kuna tatizo. Tumekuwa tu namna hiyo. We don't see. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Kumbe unagundua kitu gani? Jicho linaloona lina connection na akili za moyoni. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Hayaingii kwa moyo wako. Hauya conceive kwenye moyo wako. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano nilikuwa nakupa ule ushuhuda. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu nawekaga huko. Niliota nikiwa niko shule ya msingi. Shule ya msingi jamani, almost kwa darasa la 5 hivi. Nikaota tuko mahali fulani, kuna mtu ananimwagia maji. Wako wawili wananimwagia maji. Kule ndotoni alikuwa anaitwa Bonke. Simjui Bonke. Shule ya msingi kijijini. Bonke tamfahamuje? Simfahamu. Ila namwagiwa maji na Bonke. Baada ya kuja kuambia sasa, kuna mtu nilikuwa nimeota ananimwagia maji. Anaitwa Bonke. Akaniambia ni mwinjilisti wa kimataifa. Ninakumbuka mpaka leo. Ndio maana nikikwambia mara nyingi ya kwamba nitakuwa na hili ni crusade, iko ndio kitu ambacho kimejaa moyoni mwangu. Ni kwa sababu kimeanzia nikiwa shule ya msingi. Shule ya msingi. Ninakumbuka wakati ambao nikiwa shule ya msingi tulikuwa tunachezea tape za mzee. Mzee wangu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Kwa alikuwa ananunua kaseti ile, mnazifahamu zile kaseti? Kwa nachukua ile kanda yake ile ya Uliankulu. Naigeuza naiweka hivi. Nikiweka naanza kujirekodi. Yesu ndio njia na kweli na uzima. Kijitu kinalialia kisikiki na ukimwamini hivi na hivi. Alafu naanza kuhubiri, hasa wewe hivi na hivi na hivi. Naiacha. Mzee siku moja amekaa zake sebuleni. Tepu inaenda inaenda, anashangaa katikati ya wimbo. Yesu unaitwa. Kwa nini nilikuwa nafanya vile? Ile picha ilianza kujiconceive ndani. It's not by accident. It's not by accident. Nilikuwa naambia kuna wakati nilikuwa nahubiri kitandani kwenye shuka, watu wanafikiri nimechelewa kuamka. Nimeamka saa 12 kamili lakini natoka kitandani saa 3 au saa 2. Kumbe nahubiri mpaka nalia machozi, najifuta na shuka hivi, nahubiri, nahubiria watu waokoke. Nalia kwenye shuka afu nimejifunika watu waone. Nalia. It's not by accident. It's not by accident. Yaani mahali utakapofika na Mungu, kama hujapaona ufiki, unafika mahali umepaona. Wengine haikuwa ndoto tu. Wengine tuliconceive. Watu waliokomaa huyatia mambo moyoni. Nikupe siri. Kama mko tayari mseme amen. Amen. Niwape siri. Yusufu akaja na hii ndoto. Walikuwa ni nyota 11 zile. Ni 11. Haya, sema nimeona nyota zinaniangukia. Baba yake akasema una maana kwamba utakuja kutumikia mimi na ndugu zako. Alafu Yusufu, shika adabu yako. Unakosa adabu mpaka unaniunganisha na mimi yani. Baba yako una adabu mpaka unaniunganisha na mimi. Hiyo ni ndoto ya pili. Yusufu ana communicate kwa baba yake na kwa ndugu zake. Ndugu zake walishaanza kumind zamani. Hao achana nao, walishaanza kumind zamani kuanzia kwenye miganda. Sasa hapa imeenda sana. Mzee inabidi aongee. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya mazungumzo kuisha, babake alifanyaje? Aliyatia moyoni, aliyaweka moyoni. Aliconceive ile vision aliyoona mtoto. Akasema ya kwamba this man is going to be great. Ndio maana tokea siku ile akaanza kumtengenezea kanzu za rangi nyingi. Wanaoona ndio wanafanyia hizo kanzu. Hakuna upendeleo kwenye maisha kama hujaona.
Ukitaka kanzu ya rangi nyingi lazima uone. Ukitaka pendeleo kwenye maisha lazima ufanyaje? Ukiona tu unaanza kuona vitu vinaanza kujizunguka vyenyewe. Na nisikilize, watu wanaoona ni watu very terrible. Unamtupia shimoni, lengo ni kumuua, mnaenda kukaa kidogo, mnaanza kuongea nini, lakini sio vizuri tusije tukamua ndugu yetu, sio tukapata laana. Mnamtoa wenyewe, wala hajawaita. Vision inawaita. Sikiliza, Yusufu hakuwaita, hakuanza kulia kaka zangu, kaka zangu mnaniua. Alikaa zake kimya, lakini pale shimoni alikuwa na picha nayo, aliona kwa njia ya ndoto. Kuna wakati kwenye maisha yangu ndugu zangu wataniinamia. Sasa hivi wanataka kuniua, uso wakati wenyewe. Siwezi kufa na picha nilionayo ndani. Hey, yuko nani amefumba macho kwenye ile shimo? They can't kill me. Nilichokiona ni kwamba wananiinamia. Huu muda hujafika, sio huu. Huu muda wananitaka kuniua. Kuna muda ambao watafanyaje? Wataniinamia. Akiwa na tafakari hiyo ndoto wenyewe tu bila kuambiwa na mtu, wanashangaa, wanaweka mada mezani, wanaipeleka. Wanamtoa. Hajawaita, wanamtoa wenyewe. Baada ya kumtoa wanampeleka, wanamuuza kwa watu gani hao? Waishmaeli. Aha, safari inaanza kuelekea Misri. Yusufu anajiuliza maswali. Ndugu zangu wananiuza kabisa. Wanafikiri tumemaliza, bwana ndoto ameenda Misri, tumefuta na ndoto zake. Hey, yeyote aliyeona ukimpiga teke umemwongezea spidi. Ukimpiga teke umeongeza spidi. Ukimpiga mtamo umempeleka kwa nafasi yake ya urithi. Unakosea mahesabu kumsema vibaya, unakosea mahesabu kumfanyia mabaya. Ukimfanyia baya umempeleka level nyingine. Wakamuuza. Yusufu akawa mtumwa, kafungwa kamba kabisa. Kala mashanda ingrodiga suvarhila. La kaba shanda. Wakati anatembea na wale ngamia sijui, yuko na msafara wa Ishmaeli, anapelekwa kwenda kuuzwa. Alikuwa anatafakari ndoto, alikuwa anaona dreams. Kuna kitu kinakuja mbele yangu ama kitafanya ndugu zangu watakuja kuniinamia. Lakini namkini alikuwa anawaza watakuja kuja mbona wanampeleka mbali, lakini alikuwa anajiambia kitakuja tu, watakuja kuniinamia. Wakaenda, walipofika Misri watu wakaanza kupitishwa. Unajua zamani walikuwa wanafanya, mnapitishwa. Anapitishwa kama mama, anazunguka zunguka hivi, wale wafanya biashara wanakaa, unaangalia ili lizee litoe hapo. Kama ni mzee unatupia kule. Ndivyo alikuwa anafanya. Unapita kijana, unajizungusha, unaambia hivi, ili laweza kusaga ngano ili liweke pembeni. Ndio alikuwa anafanya hivyo. Ka Yusufu nacho kakapita miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa. Potifa alikuwa pale anaangalia, angalia, anaangalia, ni kekundu kazuri, sio kama kana nguvu. Naanza kaweka nyumbani yake. Njoo. Potifa akamnunua. Unakosea mahesabu, unampeleka hatua kwa hatua. Akaingia kwa Potifa, akaingia ndani ya nyumba ya Potifa. Achana hizo changamoto za ndani pale. Ikatokea changamoto, anatakwa kimapenzi, akagoma, wakamrushia kwenye gereza la mfalme. Ikaonyesha kwamba Potifa alikuwa na nafasi serikalini. Potifa alikuwa ni mtu wa karibu na Farao. Kwa nini atoke kwa Potifa aingie kwenye gereza la mfalme? Kuna connection kati ya Farao na Potifa. Kwa hiyo maana yake haikuwa ni bahati mbaya miongoni mwa wafanyabiashara waliokuwa wanunua watumwa Potifa kuwepo. Mungu alijua Farao hawezi kuja pale akanunua mtu. Alimpeleka Potifa ili Potifa amnunue Yusufu kwa niaba ya Farao. Hamnielewi mimi. Mungu alimtaka Farao ndo awepo pale ndo amnunue Yusufu. It's a matter of time. Kama una picha ndani, ni swala la wakati na muda tu. Ni swala la muda tu. Yamkini mazingira sasa hivi yasikusupport, ni swala la wakati na muda tu. Muda tu. Wakati na wabati wapata wote. Potifa akamchukua. Alipomchukua Potifa, akakaa naye. Watu wenye picha hutengeneza skendo na Mungu. Mimi naamini Mungu ndio watengeneza, sio shetani. Sio shetani, ni Mungu hutengeneza hizo skendo. Sema it's very enough to be here. Na Yusufu vivyo hivyo. Ikatengeneza scenario kuhakikisha kwamba ametupiwa kuingiza kwenye gereza la mfalme. Akaingia pale. Alipoingia pale, Mungu akatengeneza tatizo. Tulishasema jana, akatengeneza tatizo ambalo limeungwa na taji la kifalme la Yusufu. Nisikilize. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anasema hivi, Siku moja alienda kwa mzee mwingine ambaye ni mtumishi wa Mungu, akapiga magoti amwombee. Yule mzee akasema hivi haya maneno, akasema, Mungu, tengeneza tatizo kwenye lile eneo ambalo yeye tu atalitatua. Kuna matatizo ambayo yameungwa na taji lako la ufalme. Mungu anaweza kuweka tatizo kwenye jamii ambalo wewe tu unaweza kulitatua. Sasa angalia, Mungu akatengeneza tatizo pale gerezani ambalo Yusufu tu alikuwa anaweza kulitatua. Akaleta ndoto ambayo haina tafsiri nzuri. Wakati huo anamfanyia Yusufu mazoezi ya kutafsiri ndoto, kwa sababu anajua kuna ndoto inakuja kwa Farao. Yusufu alipotafsiri ndoto ikatik, akapata ujasiri. Hivyo nafikiri kama Yusufu hajawahi kutafsiri ndoto, angeogopa ya Farao. Ujasiri aliokuwa nao, kila kitu kinapita kwenye maisha yako ni training, kinakuandaa tu. Angalia alipotafsiri ile ndoto akapata ujasiri. Ilivyokuja ya Farao, nipo tayari, nipo tayari, nipelekeni. Akapelekwa. Ile siku anapelekwa pale mbele, watu wenye picha wakamnyoa ndevu, wakamnyoa nywele, akaonekana ameonekana smart, akavalishwa nguo, tayari safari imeshanoga. Akatafsiri ndoto. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambayo Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kwa sababu Mungu amekujulisha hayo, moyo wa ufahamu. Hakuna mtu mwenye akili na hekima zaidi yako kwenye ufalme huu. Na sasa hakuna mwingine tunayemtarajia, wewe ndio utakaa kwenye nafasi ya juu. Jicho laloona na sikio lalosikia. Hapo unaweza kufikiria kwamba ni favor, sio favor, vision, vision, vision. Kila alikaa mahali akifumba macho hivi anakumbuka ndoto. Niliota kwamba ndugu zangu wananipigia magoti, wananinamia, haijatokea bado. Hapa niko gerezani, haijatokea bado. Aniconceive. Jicho laloona na sikio lalosikia Bwana ameyafanya. Turudi kwenye Mithali sura ile ya 20 mstari wa 12. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyafanya mawili. Watu wa Mungu, lazima sikio lako lianze kunasa mawimbi fulani. Lazima uanze kusikia sauti fulani ambayo wengine hawaisikii. Wakati wale watu walikuwa wanatembea na Paulo wameanguka chini, walisikia tu makelele makelele fulani kama utisho fulani, lakini Paulo alisikia maelekezo. Paulo alipokea huduma yake. Aliambiwa, usijali Paulo, na kutuma kwa mataifa, na kutuma kwa wafalme, na kutuma kwa watu wa tumbo lako, kwa watu wa uzao wako. Akapewa mission tatu siku ile, wenzake wameanguka chini. Kuna sikio linalosikia. Wakati wengine ni watu wa kawaida, lakini wewe kuna sikio linasikia, kuna sauti inasikia inakwambia hivi, you are international. Wewe ni mtu wa kimataifa, uko Kahama lakini wewe sio wa Kahama. Yaani, japo wengine ni kweli kuna ile daily trend of life, yale maisha ya kawaida ya watu, lakini pamoja na kwamba unatembea kwenye barabara zile zile za Kahama, unakaa kwa mitaa ile ile ya Kahama, lakini kuna sikio linasikia sauti inakwambia hivi, wewe sio mtu wa hapa, sio mtu wa kawaida. Bwana ndiye aliyefanya. The hearing ear and the seeing eyes. The Lord hath made even both of them. Baba, ninaomba sikio lilosikia na jicho linaloona. Turudi kwenye Isaya sura 42. Nafikiri kuna kitu nimekiacha hapa, naomba nikimalizie. 42 mstari wa 20. Kuna kitu nimekiacha hapa na kuwa convicted na Roho Mtakatifu nisiondoka bila kumalizia. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Unaona? Uyatii moyoni. Unaona vision, unaona ndoto, uyatii moyoni. Mungu anakuonyesha vitu lakini uyatii moyoni. Halafu kingine, masikio yake mala kopazia. Angalia hapa anachokisema. Inasema hivi, masikio yake ya wazi lakini hasikii. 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 Umekaa ofisini kama wao, husikii. Mstari wa 21, wa 21. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Yaani watu hao ni watu walioibiwa. Watu wana maisha ambayo sio ya kwao kanisani, ni kwa sababu hawasikii wala hawaoni. Angalia, Lakini watu wale wote wamenaswa katika mashimo, hawaoni wala hawasikii, walidumbukia mashimoni. Unaona eh? Kipofu ndiye anayedumbukia shimoni, si ni sawa? Wako mashimoni kwa sababu hawaoni. Yesu pofu wa kipepo anauondoa na ukataa kabisa. Angalia, wamefichwa katika magereza, waliingizwa magerezani kwa sababu hawasikii. Wamekuwa mateka, wala hapana sema rudisha. Oh, tunasema rudisha shetani masikio yanayosikia, rudisha macho yanayoona, rudisha uwezo wetu halisi. Mashanda rabade gobre engre diga likrahato. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Mstari wa 23 nasema, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao. Naomba msome Biblia zenu. Nataka nisikie mambo ya wakati ujao. Fungua Biblia yako please. Mstari wa 23, hamjasoma hapo, mmenisikiliza. Nataka tusome kwa pamoja. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kusikia hayo? Atakayesikiliza na mambo siwasikii, atakayesikiliza kwa wakati ujao. Maana atakayesikiliza habari za mambo yajayo. Halavashanda. Baba, yafanye masikio yangu kusikia mambo ya wakati ujao. Yafanye macho yangu kuona mambo ya wakati ujao. Baba, naomba jicho linaloona na sikio linalosikia. My good God, kuna watu nguvu za Mungu zashuka juu yenu kwa namna isiyo ya kawaida leo kabisa. Masikio yenu yataguswa na Roho Mtakatifu. Macho yenu yataguswa na Roho Mtakatifu. Hem, simama kwa miguu yako. Kuna kitu Mungu anakifanya jioni leo. Karabashonda. Ramasonte angradiga. Ripakota labande gabradego. Melo bakata. Oh, pa riko mazia paliba mando salabrida lakota la mande goba sai vera dia suvrahila. Mwambie Mungu, naomba jicho naloona. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sema fanya ndani yangu, siyasikia, fanya ndani yangu jicho naloona na sikio nalosikia. Sema fanya ndani yangu macho yanayoona na masikio yanayosikia. Fanya ndani yangu macho yanayoona na masikio yanayosikia. Anza kuomba. Siku ukianza kuyashikilia mambo kama ndio utaanza kuona kitokea kwa maisha yako. Lazima ustaarabu uweke pembeni. Lazima umwambie Mungu, naomba jicho laloona na sikio la sikia. Rapakota jagadabara rikomandezaba elo shapaya. Watoto omba, vijana omba, mabinti omba, akina mama omba. Rapakota shakalamanda repakatalaba. Wakati Hana amekaa kule Shilo, wakati anaomba kwenye maombi yake aliona majibu ya Israeli. Aliona mtu atakayerejesha.